Sasa natumia nafasi hii kumkaribisha Profesa Mark Leveri kwa ajili ya kutoa neno kabla ya kutunuku shahada. Profesa Leveri, karibu.
Naomba sasa nimsimamishe mtunukiwa wa shahada ya heshima ya uzamivu au shahada ya udaktari wa falsafa. Naomba asimame akae pale ambapo ameelekezwa. Ndugu mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2025 mtunukiwa aliyesimama mbele yako amekidhi vigezo na kuthibitishwa kutunukiwa shahada ya heshima, yani honoris causa ya uzamivu au daktari wa falsafa katika nyanja ya Leadership and Community Development ya chuo cha His Name Bible College cha Marekani.
Vigezo oye! Vigezo safi! Vigezo oye! Vigezo safi! Baba Nabii Mkuu oye! Baba Nabii Mkuu safi! Baba Nabii Mkuu oye! Baba Nabii Mkuu safi! Makofi mengi na vigelegele, tunaendelea. Itifaki inaendelea, naomba tutulie. Haya, hapo sasa mnaweza kushangilia. Hapo sasa mnaweza kushangilia. Hapo sasa mnaweza kushangilia. Hapo sasa vibe linatakiwa. Hapo sasa ongeza sauti. Baba Nabii Mkuu oye! Nabii Mkuu safi! Baba Nabii Mkuu oye! Nabii Mkuu safi! Haya, tutulie, itifaki bado inaendelea, tutulie.
Sasa aelekezwe kuelekea kwa mgeni rasmi kwa ajili ya huduma inayosubiriwa kwa hamu sana.
Kuelekea kwa Baba Ndalima safi. Tutulie, itifaki inaendelea.
After meeting all requirements stipulated by In His Name Bible College, it is my pleasure to confer to you Moses Kasambale GeorDavie, doctoral degree in Leadership and Community Development, honoris causa. Hongera sana.
Baada ya tukio hilo ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana wote, sasa huyu baba amefanya mambo mengi ambayo hatuwezi kupata muda wa kuyaelezea hapa, lakini nataka upata nafasi ya kupata kijitabu hiki kinaelezea mambo gani yameendelea mpaka akastahili kutunukiwa hii degree ya heshima. Lakini zaidi ya hapo, nitamuomba mgeni rasmi pia amkabidhi zawadi, tuzo maalum kwa kutambua utumishi wake uliotukuka katika neno la Mungu, lakini pia kwa jamii nzima ya Tanzania.
Nataka nisome hii tuzo, Certificate of Recognition presented to Moses Kasambale GeorDavie for your pioneering spirit and outstanding contributions to the community through media and philanthropy with dedicated leadership impacting Tanzania and beyond. Given on this day, 5th day of July in the year of the Lord 2025.
Ndio ina makofi, makofi mengi na vigelegele kwa baba. Nabii mkuu oye! Nabii mkuu safi!
Nayo tuzo nyingine ya APDPT, Association of Philosophical Doctors and Professors Tanzania Award of Excellency, presented to Moses Kasambale GeorDavie in recognition of a lifetime and transformational leadership and service. Given to you in this day, the 5th day of July in the year of our Lord 2025.
Baba nabii mkuu oye! Baba GeorDavie safi! Naomba nisikie makofi mengi, bendera juu, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Kile alichostahili baba yetu wa kiroho leo amekipata. Asante sana, itifaki iendelee.
Pongezi sana. Sasa nitamwomba tena Profesa Ndalima, ni mgeni rasmi lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama hiki cha APDPT, aseme neno kuhusu kumkaribisha sasa Mheshimiwa Dr. GeorDavie katika umoja huu wa madaktari wa falsafa na maprofesa Tanzania. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Tanzania hoye!
Oye!
Shalom.
Shalom.
Taasisi yetu ina watu wa aina zote, sio taasisi ya kidini wala sio taasisi ya kisiasa, lakini ni ya wanazuoni wa Kitanzania, watu wazima ambao tulianzisha kwa malengo kadha wa kadha. Lakini niseme kwa kifupi, baada ya kuona kwamba kuna watu wana uzoefu, wana maarifa, wana mambo ambayo wangeweza kuyatoa mchango katika nchi yetu, lakini kwa sababu hakuna taasisi yoyote ya kuwaunganisha, watu wanakaa kimya na wanayoyajua mpaka wanakufa wanaondoka nayo. Tukaona tujiorganize ili sisi wenyewe tupate platform ya kukutana na kutia na moyo na kusaidiana, lakini kikubwa kwa ajili ya kutoa mchango wetu katika nchi yetu ya Tanzania. Taasisi yetu sio ya kulalamika au kulaumu mtu. Taasisi yetu tunafanya tafiti na kutoa mapendekezo ya majibu ya changamoto tulizonazo nchini. Na wataalamu wetu wamefanya kazi hiyo vizuri, na kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyaona na kuyabaini, na tutaanza taratibu kupenyeza ushauri wetu. So serikali imetusajili, maana yake inatuamini. Tuanze kusema jambo hili tungepita njia hii tungevuka salama, jambo hili tukipita njia hii tunavuka salama. Kwa hiyo hayo na mengine mengi ambayo tunayafanya kusaidia sisi kwa sisi, tunapenda kuyafanya kwa bidii, lakini pia tunafanya kazi pia kutambua michango ya watu mbalimbali ambao wapo nchini katika taasisi nyingi tu ambazo watu wanatumika nazo, Na mojawapo ni kama hivi tulichofanya leo, tumefanya kwa wengine na tutaendelea kuibua watu mbalimbali ambao wametoa mchango katika nchi yetu ya Tanzania na zaidi ya nchi yetu Tanzania, ni nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Baada ya kumtunuku mtumishi wa Bwana Nabii Mkuu Dr. GeorDavie siku ya leo, wenzangu walinipa jukumu, waliniomba, nilikwisha kushirikisha miezi mingi iliyopita kwamba tungependa na wewe sasa tukukaribishe rasmi, tukutambue rasmi kama mmoja wetu, maanake timu ya watu wa kutafuta majibu ya changamoto za watu wetu nchini, sio timu ya walalamikaji.
Makofi mengi na vigeregere jamani.
Karibu sana. Karibu sana.
Nasema hivi, makofi mengi na vigeregere jamani. Baba Profesa Ndalima oye!